السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا ند له ولا مثيل له. هو الأول بلا بداية وهو الآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, kila mmoja kati yetu anapaswa kuzitafuta baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Lianna albarakata jundun khafiyun min junudillah. Albarakatu jundun khafiy min junudillah yursiluha Allahu ila man yasha'u min ibadihi. Kwa sababu baraka ni mwanajeshi, ni mtumishi wa Allah ambaye haonekani. Humtuma Mwenyezi Mungu mwanajeshi huyu, mtumishi huyu, kwa yoyote aliyemchagua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha ma arsalaha Allahu Ta'ala fahallat fil mali katharatu, mwanajeshi huyu akitumwa na Mwenyezi Mungu akatua katika mali, mwanajeshi huyu akitua katika shilingi hiyo, katharatu, ataikuza. Utashtuka una matrilioni ya mahela, kwa sababu kuna mwanajeshi anayeitwa Baraka ametua katika shilingi yako. Wa idha ma hallat fil waladi aslahathu, lakini mwanajeshi huyu akitua katika vichwa vya wanao, watoto wako, basi kila mmoja katika wanadamu akimwona mwanao atatamani awe na watoto kama wakwako. Wa idha ma hallat fil umri amarathu, lakini pia mwanajeshi huyu akitua katika umri wako atautengeza na ataufanya mwema. Hata kama utaishi miaka 10, lakini watu watakutaja utadhani umeishi karne 10. Lianna albarakata hallat fil waqt, kwa sababu mwanajeshi anayeitwa Baraka siku moja alitua katika maisha yako na katika umri wako, akabariki umri wako. Wa idha ma hallat fil jismi qawwathu, pia mwanajeshi huyu akitua katika mwili, kiwiliwili chako atakifanya kiwiliwili very strong, kilichokuwa na afya na uzima, kwa sababu ndani yake kuna baraka. Mwanajeshi wa siri huyu kutoka kwa Allah ametumwa. Walakin idha ma hallat fil qalbi aslahatu, lakini pia atakapotua katika moyo huo, moyo asadathu, ataufanya moyo wenye furaha. Utaona mtu hana chochote katika matai dunia, hana chochote, na mara nyingine anapata fursa ya kupata chochote anachokitaka, lakini utashtuka anachokiomba ni kingine kabisa, kwa sababu moyo umepata baraka ukatengezwa. Mtizameni sahaba wa Mtume aliyeitwa Rabi'atu ibn Ka'b, ambaye alikuwa hana nyumba ya kulala wala hana makazi, Wala hana shamba wala hana hela, lakini alipata golden chance kutoka kwa Mtume baada ya kumuona Bwana Mtume amelala bwana huyu katika vizingiti vya mlango, akamwambia unataka nini nikuombee? Bwana huyu akafikiria la kumwambia Mtume muhimu ni lipi, akasema as'alu murafaqataka fil janna, ya Rasulallah, nataka nikawe na wewe kesho peponi. Limadha yasalu aljanna? Kwa nini anaomba pepo mtu ambaye hana shamba, hana kibanda, hana kitu? Kwa nini asiseme nataka nyumba angalau mbili, moja niishi mwenyewe, nyingine nikodishe watu. Nataka shamba moja langu, moja la mke wangu na la wanangu. Mbona asiombe kitu chochote katika mambo ya dunia? Kwa sababu amesoma moyo ulivyotulia, kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Anajua ad-dunya saa, dunia ni kama saa moja tu. Faj'alha taa, ifanye yote iwe taa kwa Allah. Wa nafsu tamaa, na nafsi ina tamaa, awidha alqanaa, ifundishe somo linaloitwa qanaa. Kwa nini anachagua vitu vya ajabu ajabu ambavyo sisi hapa leo tunamlaumu? Umepata fursa hiyo, badala ya kuomba mambo makubwa unaomba pepo. Eti tunafikiria kwamba kuna kubwa kuliko pepo. Eti tunafikiri kwamba kuna jambo zito ambalo halipatikani zaidi. Subhanallah. Limadha kullu hadha? Lianna albarakata halat fi qalbi hadha arrajuli fa as'adathu, kwa sababu moyo wake ulitembelewa na mwanajeshi anayeitwa Baraka ukatulia. Fallahumma arzuqna albarakata fi kulli shay. Ya Rabbi, turuzuku baraka katika kila mambo yetu, turuzuku baraka katika umri wetu. Na ukiruzukiwa baraka katika umri, utaishi umri wenye manufaa, utakufaa wewe na watakaokuwa nyuma yako. Al-Imamu An-Nawawi, kijana mdogo sana, alikufa akiwa na umri wa miaka 40 na kitu, yani hakupitisha hata 45. Imam Nawawi yule ambaye tunasomeshwa kitabu chake cha Riyadhu Salihin, na huwezi kukikosa kitabu hichi katika maktaba ya mwanachuoni yoyote aliyekuwa anajua umuhimu wa hadithi za Bwana Mtume. Utakipata kitabu cha Riyadhu Salihin, kitabu cha Al-Adhkar, kitabu chake hicho nyuradi mbalimbali na adhkari mbalimbali, kitabu cha Imamu Nawawi, na vitabu vya 40 An-Nawawi, hadithi 40 ambazo wamepanga ziwe ni usul na usus katika fahamu ya mtu kuifahamu dini yake, ni vitabu vya Imam Nawawi. Basi sio hivyo tu, ni vitabu vingi tukivitaja hapa listi itakuwa refu sana. Alivitunga lini mtu alokufa chini ya umri wa miaka 45? Mpaka leo ilmu yake iko kila kona katika dunia, umri mdogo na mchanga. Leo miaka 40 ni kama vijana wengi kati yangu mimi na nyinyi hapo, lakini sisi tukiulizwa tumefanya nini katika umri wetu, hakuna. Angalia vitabu vyake hivyo, lau vitagawanywa katika kila umri na siku alizoishi zinakaribia kuwa sawa na miaka ambayo ameishi Nawawi rahimahullah. Subhanallah, yote hii ni kutokamana na baraka iliyotua katika umri wake. Ndiyo maana Waislamu kila wakati tunaombeana baraka. Tukisikia pahala kuna harusi, mnaisikia dua ya barakallahu lak wa baraka alaik wa jamaa Allahu bainakuma bil khair. Hii ni dua maalum, barakallahu lakuma wa alaikuma wa jamaa Allahu bainakuma fi khair. Mungu awabariki wewe na mke wako. Hiyo sio mchezo kwamba tunakuombea baraka, kwa maana utakachokwenda kukishika kizidi rehma, maghfira, wasaa, ilmu, kitu chochote kibarikiwe. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakuambia Allah kubarik, amekuombea dua kubwa sana. Ukisikia mtu anasema Mungu awabariki, maana yake awapelekee kitu chenye baraka. Ni nini maana ya baraka mpaka inaombwa na kila mtu, na kila mtu mwenye kuipata anakuwa kathiru nafa. Abu Bakri kalghaith ainama waqa'a nafa.
Mmoja aliulizwa, hebu mueleze Abu Bakr unamfananisha na kitu gani? Anasema Abu Bakr ni kama mvua, popote itakapotua italeta manufaa. Kuna watu ni kama mvua, mvua ndio inawafaa watu wakulima na mashamba, ikaleta vyakula na neema mbalimbali. Basi huwa ni watu wenye baraka. Msikilize Nabii Isa anasema nini baada ya kubebwa na mamake. Fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadu ila jid'i nakhlah qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wahuzzi ilayki bijid'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi waqarri ayna faimma tarayinna min albashari ahada faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya faatat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a saw'in wa ma kanat ummuki baghiya faasharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kunt. Huna mahalla shahid. Waja'alani mubarakan aynama kunt wa awsani bis-salati waz-zakah ma dumtu hayya. Nabii Isa huyo mtume mmoja ambaye ameleta mambo makubwa katika ulimwengu, lakini makubwa yote yasingekuwepo hapo. Anasema waja'alani mubarakan, yani kathirul khair, mimi ni mwingi wa khairi, manufaa mengi yanatoka, ni mtu wa baraka kila wakati. Yatafajjaru albaraka wal khairu wassaadatu min baini janabati. Ukiwa mtu wa baraka utakuwa mtu mwema. Mwenyezi Mungu atupe kheri na neema na baraka, tuwe kama mitume au wafuasi wa hakika wa mitume, tuwafae watu na vizazi vyetu. Ndugu zangu, albarakatu jundun min junudillah, ni jeshi miongoni mwa wanajeshi. Yursiluha Allahu ila man yashau min ibadi, analituma Mwenyezi Mungu kwa anayemtaka katika waja wake. Idha mahallat fil waladi aslahatu, likitua jeshi hilo kwa watoto linamfanya mtoto mwema. Na nani kati yetu hataki mtoto mwema? Mtume anasema idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya ilmin yuntafa'u bi au waladin salih yad'u lah. Mtoto mwema ni yule anayemkumbuka babake hata baada ya kifo, sema rabbi ighfir li wa liwalidayya. Kuna akina baba humu hawatokumbukwa aslan na watoto wao. Kwanza walipokuwa hai watoto wao walikuwa wanasema mbona buda anachelewa kufa, walikuwa wanamwapiza, na akifa watamsahau kabisa, atakuwa hakuna tofauti kati yake na paka atakapozikwa, kwa sababu lam yajid abnaan sulaha, hakupata watoto wema salihin. Lakini ukipata mtoto mwema umebahatika. Sasa hii baraka ikiingia kwa mtoto mwema, mambo yanakuwa mazuri sana. Sasa niwape mfano katika watu waliobarikiwa, walioingia katika baraka kutoka katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Talha, sahaba Zaid ibn Sahl, jina lake Abu Talha akiitwa Zaid ibn Sahl. Kuna masahaba tunawajua kwa kunya, lakini majina yao halisi ni vizuri kuyajua. Huyu alikuwa na mkewe akiitwa Ummu Sulaim. Abu Talha alikufa katika mwaka wa 34 Hijria.
Na Ummu Sulaim alikufa katika zama za Sayyidina Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan humo humo katika mwaka 35 ndio alipouawa Hijria. Kwa hiyo yeye na mumewe hawakupishana sana katika vifo vyao, lakini walitupigia mfano bora katika watoto waliobarikiwa. Siku moja aliingia nyumbani Abu Talha akamkuta mtoto yuani, anaumwa sana. Na baba yoyote mwenye kujua uchungu wa mtoto halali kwa maradhi ya mwanawe, na wakati mwingine hutamani kuyavua maradhi ya mwanawe ayavae yeye ili amuone mtoto yuko katika hali njema. Ikawa kila akiingia nyumbani anauliza kaifa halul walad, anamuuliza Ummu Sulaim, kaifa halul walad, mwana yuko vipi hali yake? Anamtuliza, anamwambia bikhair bikhair. Hata siku hiyo hayupo, katoka Ummu Sulaim, mumewe katoka. Akirudi huku nyuma, kabla ya kurudi mtoto akafariki. Alipofariki baba yuko ghaibu, faqamat faghassalatu, mama akamkosha mtoto, wakafanatu, mama akamkafini mtoto, wasallat alaihi, na akaswaliwa, wadafanatu, na akamzika. Kusubiri babake arudi. Mafunzo hayo yote kwa wale wanaofiwa wakamwacha maiti siku nne, wanasema tunamsubiri mwanawe yuko London. Wale wengine ambao hawaziki au wanapigana wakati kwa sababu fulani hayupo, maiti hamtomfanyia favor kubwa kama kumzika haraka atakapokufa. Bora muhakikishe tu kwamba tayari ameshakufa, asije akatiwa kaburini wakati kumbe amezimia. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mengi ya faida katika maisha yetu, lakini hatukubali, tunataka yetu sisi. Akamzika. Mama alivyokuwa shujaa, mama yeye anakosha, mama anatia sandani, mama anasalia, na pia vile vile anaandaa maandalizi na anakwenda kuzikwa mtoto. Mama zetu wanafanya hivyo. Subhanallah, Abu Talha akarudi jioni kama kawaida yake. Ummu Sulaim akasema la ahadan yuhadithuhu hatta akuna ana man yuhadithuhu, na kuombeni majirani zangu msimuhadithie chochote mume wangu mpaka niwe mimi mwenyewe ndiye mwenye kumwanzia habari ya mwanao. Kwa hiyo akija nyumbani kana kwamba hakuna chochote, na swala la kwanza akija anauliza kaifa halul walad, mtoto hali yake vipi? Akiona mke wake anamwona ni mtu wa kawaida, anasemaje? Kaifa halul walad ya zaujata, mke wangu mtoto vipi ile hali yake, maana amemwacha mgonjwa. Anasema askanu ma yakun, mtoto ametulia sana leo, ana utulivu wa hali ya juu. Yani laqad nama alwaladu nauman la yash'uru fihi bita'ab, leo kalala usingizi hatoamka. Ni tauria ndani yake na kuna mafumbo, lakini maskini Abu Talha hakufahamu. Na kwa sababu mke alikuwa hataki kumtia jekejeke mumewe, kwa sababu kwanza kishatoka kazini, kishachoka, na pale alipo ana njaa. Kwanza mtu akiingia ndani ya nyumba tu, mara nyingine stage ya kwanza kwenye meza, hata kabla ya kitu chochote, kwanza angalie tumbo linadai. Mtume amefundisha akasema, fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki mpe haki yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa misingi bora aliyowafundisha Waislamu hawa ya subra waliokuwa nayo na kuweza kuhimili mikakati yote, Ummu Sulaim akapika na akapakua na akamwandalia mumewe chakula. Mume akaja pale, akishaambiwa mtoto askanu ma yakunu, ametulia, basi akapiga mlo vizuri sana. Irudishe upande wa pili shilingi hii, lao angeombea mtoto kafa, pangelika hapo. Sasa hiyo ndio jambo la kwanza lilimfanya mkewe asimwambie kwanza. Akapiga kama ni wali, kama ni tende, kama ni nini, sawiq, mpaka akashiba. Mara anamuona mke wake sanaat nafsahu lahu, yani amejiremba, amejiandaa, kwa sababu anajua Akishashiba mume wangu anaweza akanihitaji. Basi akajipamba kwa ajili ya mumewe. Anasema usiku wameshalala, akahitaji haki yake. Abu Talha akapata haki yake. Baada ya kupata haki yake ameshatulia sasa. Sasa akamwambia mume wangu, unaonaje lau istaarna ariyatan, lau tutaazima shoka kwa majirani, kisha baada ya muda wenye shoka wakaifuata, mfano shoka yao sasa wanahitaji, yuriduna ariyatahum, madha tafal, akunta tamnauhum, utafanya nini wewe wakitaka kitu chao tulichowaazima, utawazuia? Qala la, kwa nini tuzuie? Umeazima, irudishe kwa wenyewe. Asema basi ihtasib, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akashtuka. Kwa nini? Laqad mata alwalad, mtoto amefariki na tumeshamzika. Sasa hapo ghadhabu zikaanza kunyama. Taraktini, umeniacha, hata talattakhtu biki, mpaka nimejichafua. Lile tendo alilolifanya, mpaka nimejichafua, nimefanya vitu hivi, nimestarehe siku ya msiba. We mwanamke vipi? Sikubali mimi hapa, usingizi hauwezekani. Kaambia basi lala, kesho utakwenda kwa Mtume. Alikuwa anataka kuamka wakati huo, akamwambia asubuhi akaamka akamfuata Mtume sasa. Isije ikawa mimi nimeandikiwa madhambi makubwa sana, mwanamke huyu kaniacha, nimefanya mambo ambayo hayafanywi siku za msiba. Siku za msiba mtu hali, japokuwa anaombwa mtu ale. Na ndio maana Mtume awafundisha isna'u li ali Jaafar at-ta'am, watengeziene chakula watu wa Jaafar. Jaafar at-Tayyar, kijana mdogo kafa na miaka 30 na kitu, Jaafar katika vita vya Mu'ta, mkewe na watoto wake wawili wale hawezi kula. Mtume anasema watengezeeni chakula, faqad yamna'uhum alhuzna anil akli, hii huzuni itawazuia wasile. Ndio maana siku ya msiba sisi tunaambiwa tuwapikie, tuwalishe wale waliofiwa, sio tunaenda tukawatie hasara wao. Badala ya msiba walioupata tunawapa msiba double. Inabidi wahangaike tena wapike na majungu, na kama hawajapika do mabakhili kweli kweli. Huu unaoita mabakhili watu walioondokewa, watu ambao wamefiwa. Basi unaambiwa watengezee chakula, alafu tena sio kuwatengezea tu, unawabembeleza, kula kula kula, Mungu inshallah atamweka peponi pahala pema, angalau ale. Mtu akifiwa anaweza akakaa siku mbili hajatia riski. Basi Abu Talha akatoka asubuhi akamwambia Mtume, ya Rasulullah, Ummu Sulaim amenifanyia mambo sijawahi kuyaona. Mtoto amefariki, ameniambia amelala. Na hakusema uongo, kwa sababu annaumu mautun akbar, kufa na kulala ni ndugu. Kwa hiyo mimi nikafanya yote ambayo ni ya kufanya siku ile, mpaka kulala usiku na mke wangu. Nilipoamka, ya Rasulullah, nimekuja kwako, nipe fatwa. Asema Mtume katabasamu, akauliza, arastuma, kweli mmestarehe, mmefanya lile jambo usiku? Akaambia naam ya Rasulullah. Sikiliza sasa dua ya Mtume, barakallahu lakuma fi lailatikuma. Neno baraka hili limetumika, barakallahu lakuma, Mungu awabariki kwa pale mlipokuwa wawili mkafanya tendo lile, Mungu awabariki. Ala, Mtume anatuombea baraka. Anasema mke wangu kwa usiku ule alipata ujauzito, kwa usiku ule alibarikiwa kupata ujauzito, akailea mimba, fawaladat ghulaman, akazaa mtoto wa kiume. Kuzaa mtoto nikambeba, nikasema kabla ya kunyonyeshwa huyu mtoto apelekwe kwa Mtume. Sema akambeba akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza umekuja na kitu gani? Una tende? Akamwambia ndio, ipo tende. Bwana Mtume akaichukua ile tende akaitafuna katika mdomo wake mtukufu, alafu akachukua riq, baadhi ya denda tukufu la Bwana Mtume akamuingizia yule mtoto katika kinywa chake, kisha akampa jina mtoto, akamuita Abdallah. Huyu anaitwa Abdallah.
Sio Dula, maana kuna Dula na kuna Abdallah. Na maskini watu wanabadilisha watu majina ambayo Mtume alikuwa anayapenda. Kama Mtume angejua kutakuja Dula, angemwita huyu anaitwa Dula. Hakushindwa Rasulullah. Usikasirike Dula, ukiwaambie watu wakuite Abdallah. Naam. Au Ochu. Mwite Othman, jina ambalo ni zuri ili apate. Basi kwa ajili hiyo Mtume akamwita Abdallah. Huyu anaitwa Abdallah. Akarudi nyumbani Abdallah. Rawi alhadith, katika riwaya ya Imam Bukhari, hadith sahih. Rawi alhadith anasema faraaitu tis'atan min auladihi kulluhum hafidhu alquran alkarim. Niliwaona watoto 9 wa huyu mtoto Abdallah, watoto 9 alizaa wa kiume, wote walisoma Qur'ani na kuhifadhi Qur'an. Niambieni, kuna fakhri zaidi ya kuhifadhi kitabu cha Mungu Qur'an? Qur'ani ikisomwa inasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Ni fakhri kubwa. Hani'an lahum. Hongera wazazi wote waliokuwa na watoto ambao wanahifadhi na kusoma Qur'an. Ajabu, kitu kikubwa. Na hii juzu 30 zote zimenywewa kama maji. Naam. Basi hii ni baraka kubwa sana, na ndio maana Mtume sema barakallahu lakuma fi lailatikuma. Huyo ndo mtoto aliyobarikiwa kitabu kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas, anakipiga chote. Sio bongo flavor, zenji flavor, taarab flavor, zilizopendwa, zilizochukiwa, zilizo ndani, zilizo nje, na kila kukicha nazo mpya mpya. Sasa hivi tukisema hebu lete simu vijana, lete simu, hamna Qur'an, mmejaa mambo unayoyajua wewe mwenyewe. Subhanallah, baraka. Baraka ni kitu kingine kabisa. Jaza kichwa chako, moyo wako, tumbo lako vitu vya baraka vitakavyokufanya wewe uwe mtu katika watu, hata ukiishi umri mdogo, lakini wale manufaa. Sahaba Sa'd ibn Mu'adh inasemekana aliishi umri wa miaka 37 tu. Ina maana hiyo 37 sio yote katika Uislamu. Kuna riwaya inasema Uislamu wake ilikuwa ni miaka 7 tu. Sa'd ibn Mu'adh ndani ya Uislamu ni miaka 7 tu. Sa'd ibn Mu'adh yule wa Madina ambaye alikufa katika vita vya Khandaq, akatoa hukumu kwa Yahudi Bani Quraiza. Mayahudi waliposema kwamba Muhammad tuhukumu kwa mtu wetu ambaye ni katika hulafa, akasema mtakubali hukumu yake? Sema ndio. Asema sasa nitamchagua Saad ahukumu. Saad akatoa hukumu. Alipotoa hukumu Saad akasema laqad hakamta bihukmi llahi min fawqi sab'i tiba. Hiyo ndo hukumu ya Mungu Saad aliyoitaka kutoka mbinguni, ndo hiyo hiyo ulioitoa wewe. Saad alifariki. Siku ya kufariki kwa Saad, Mtume aliwaambia masahaba, ihtazza arshu rrahmani limautihi, arshi ya Mwenyezi Mungu imetikisika leo kwa kifo cha Saad. Miaka mingapi katika Uislamu? Arshi ya Mungu inatikisika. Kuna vitu vinatikisika katika ulimwengu, vinalia. Ndio maana mmoja katika wanachuoni alikuwa kitajwa Jabal Uhud katika vita vya sira, likitajwa Jabal Uhud anasema radhiyallahu anhu. Sasa watu wanashtuka, unasema Jabal Uhud radhiyallahu anhu, hajasema Umar wala Uthman wala nini. Jabal Uhud radhiyallahu anhu vipi? Asema nyinyi hamjui. Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, Uhud ni jabali linatupenda. Mbona hamkushangaa mliposikia linatupenda? Mnashangaa kwamba radhiyallahu anhu. Apendaye si mnajua nyinyi ni nani? Apendaye ni mtu mwenye moyo, ana shuur, ana nini. Sasa Jabal Uhud vipi lipende? Sasa kama linaweza kupenda, kwa nini msiseme radhiyallahu anhu? Yani kuna watu wana istimbati ya vitu kutoka katika Qur'ani na sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Jabal Uhud radhiyallahu anhu. Kisha jabali hili hili Mtume alilituliza akalipiga piga, akamwambia uthbut ya Uhud fa inna fawqaka nabiyyun wa siddiqu wa shahidan. Tulia Uhud, lilikuwa linatetemeka, likashikwa shikwa na Mtume, tulia, kama analibembeleza, tulia Uhud, juu yako yuko Mtume na Siddiq na mashahidi wawili, yani yuko Mtume na Abu Bakar na Uthman na nani na Umar.
Siddiq, nabii, Siddiq, shahida. Tulia. Na likatulia jabali. Vipi atatulia jabali kama mtu? Mbona wanachukia akiambiwa radhiallahu anhu? Alafu mtume kapanda juu ya kigogo cha mimbar, akishuka siku hiyo katengezewa mimbari mpya, akakipita kile kigogo cha mtende, kile kigogo kikalia msikitini kama mtoto mchanga, watu wote msikitini wakasikia kinalalamika, kwa nini leo mtume hakunisimamia, hakupanda juu yangu? Kinalia kwa sababu hakikukanyagwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akarudi nyuma, akakibeba kama mtoto vile, alafu akakiongoa, akakibembeleza. Ile sauti ile ikawa haitulii mpaka mtume alipokikamata katika kifua chake. Kidogo kidogo sauti ikapotea. Jidha, gogo linalia kumlilia mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi anatushinda kigogo cha mtende. Sasa ukiambiwa jidhu radhiyallahu anhu, je? Ina maana kuna vitu sio wanadamu, lakini vinalia, vinasema, vinapenda, vinachukia. Ndo kamtaraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhim as-sama'u wal ardu wama kanu mundarin. Mbingu wala ardhi haikuwalilia, nazo zinalia, vinalia. Saadu analiliwa na arshi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mtu mwingine kabisa. Kisha mtume anakwenda katika maziko yake, watu wanamuona anakanyaga na ncha ya vidole, kisha na jeneza yake inakwenda haraka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa baada ya maziko, mbona ulikuwa unatembea vile? Akasema kulikuwa hakuna pahala pa kukanyaga, malaika kutoka mbinguni walikuja kumzika Saad ibn Muadh. Mazishi yake yalihudhuriwa na malaika wengi sana, 70,000 min almalaika wameshuka litashyi'i janazatihi. Sasa pale lilikuwa na kanyaga, maana unatafuta hata pahala pa kukanyaga. Mtume alikuwa anawaona, watu wengine hawaoni, wanaona watu ndo wapo tu. Amezikwa na malaika. Tena watu walikuwa wakiibeba ile jeneza ya Saad, alafu wanaambizana ma akhaffaha, jamani humu mna mtu, lakini ile nash ilivyoibeba nyepesi, mbona ni nyepesi? Kaifa la takunu kadhalika waqad hamalathu almalaika, kwa nini isiwe nyepesi wakati hamkuibeba nyinyi, wameibeba malaika? Kwa nini iwe nzito? Ni watu waliobarikiwa ndugu yangu hawa. Umri wao ameingia mwanajeshi anayeitwa Baraka, mambo yakawa makubwa. Ndani ya umri wa miaka 7 tu katika Uislamu wake, arshi inamlilia, malaika wamekuja kumzika, jeneza lake ni hafifu, na yeye ni mmoja katika watu wema insha Allah. Sisi tutaishi umri gani katika Uislamu mpaka tubarikiwe? Ndugu zangu, baraka imemtawala mtoto na watoto wake wamekuja baadaye, ni baraka yake. Wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yudhiqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Huyu mtoto huyu Nabii Musa tumekutuma wewe na Khidri maksudi mkaujenge ukuta ambao chini kuna mali zao, kuna akiba yao, kuna fedha zao, ukuta utaanguka huu. Sasa nyinyi ndio mkaujenge. Mtume mzima anatumwa akaujenge ukuta. Mtume mzima nimesema na anaujenga ukuta wa mali za watoto mayatima. Kwa nini Allah anamwambia? Kwa sababu baba yao alikuwa mwema. Ule wema umefanya baraka kubwa mpaka usibakie kwa baba, umetapakaa mpaka kwa watoto, mpaka wanatumwa watu wazito Khidr na Musa wakaujenge ukuta ili tu mali ya mtoto isipotee. Umeona baraka inavyofanya hiyo? Inawezekana mfanyaji ni mwingine, lakini athari ikafika mbali. Mara nyingine sisi tunakula matunda ya wazee wetu tu, hatuna habari.
Kwa baraka zao, nafahati zao, baraka kubwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu wa baraka, anachogigusa. Ndio maana akienda zake Mina pale katika Jamarat, Bwana Mtume alinyoa nywele, akamwita kinyozi wake, akamwambia ahliq laqad makkanaka Rasulullah ra'sa, Mtume amekupa kichwa chake. Anambia ndiyo Rasulullah. Wa ma'aka Musa, Musa manake wembe, una wembe wewe? Naam. Haya, ahliq, akanyoa upande huu wa kulia, nywele zote zile akawagaia Waislamu. Kisha akanyoa upande wa kushoto, nywele zote za upande wa kushoto akampa mmoja katika masahaba zake, nadhani Abu Talha, kampa nywele zile akazihifadhia peke yake. Hizi nywele zimehifadhiwa ndugu zangu, hizi nywele za Mtume zimehifadhiwa mpaka Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa nazo kila anapokwenda, hata jela alipofungwa. Imam Ahmad alifungwa jela, alikuwa na nywele za Mtume katika kikoi chake amezihifadhi. Alikuwa akipigwa bakora siku zote kule jela, basi alikuwa anakinga ile unywele wa Mtume usipate bakora zile. Yeye apigwe, lakini bakora zisiupate unywele wa Mtume. Na siku ya kufa akausia, akasema nikifa hizi nywele ni tatu, moja niekeni kwenye jicho hili, nyingine niekeni kwenye jicho hili, nyingine niekeni mdomoni kwangu, ndani ya sanda mkanizike nazo, kana kwamba nimwambie Mtume nilipokuwa naishi natizama macho yangu yote kwa yakitizama ulichokuja nacho ya Rasulullah, na mdomo wangu ulikuwa unasema ulichokuja nacho, kwa sababu huyu ni mtumishi wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nywele zilikuwepo na wengine wakazihifadhi, na mpaka leo zimehifadhiwa kule katika Babul Ali Topkapi katika nchi ya Uturuki, katika baadhi ya kawarir, nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, watu wakitabaruk na athari zake, wakitabaruk na Mtume sallallahu alaihi kwa kathirul baraka, kathirul baraka. Katika sulhi al-Hudaybiyah watu walikosa maji, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa maji yanatoka katika vidole vyake, wanakinga watu kama mabomba yani, maji yanatoka. Kisha anawaambia haya ila alwudhu'i wal barakatu min Allah, haya udhu huu tayari na baraka inatoka kwa Allah. Basi kuna masahaba walikunywa sana maji yale, kwa sababu wanajua sio maji ya kawaida, hayatoki kwenye bomba la kawaida, kutoka katika vidole vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakanywa watu wa Hudaibia wote walikuwepo pale, ikawaenea maji yale. Na si hilo tu, Mtume alikuwa anakwenda kwa Jabir ibn Abdullah siku ya Khandaq, baraka ikaonekana. Jabir alimwona Mtume amefunga mawe katika tumbo lake kwa sababu ya njaa, akamwambia Rasulullah, njoo wewe na watu wawili watatu hivi, nimetengeza chakula kidogo cha kuwatosheni angalau watu 10. Bwana Mtume akatangaza, ya ahla al-Khandaq inna Jabiran sanaa lakum at-ta'ama fahayala, njoni nyumbani kwa Jabir, watu wa Khandaq nyote, Jabir ana chakula nataka kuwalisha. Jabir akamwambia, sio wote ya Rasulullah, aibu itanipata, wewe tuna watu wachache, mke wangu ni kibuzi kidogo tu amekitengeza, basi ukija na watu wote hawa hawawezi kula. Sasa usijali, mwambie mkeo asipakue mpaka nifike. Akaenda mwenyewe Mtume akaanza kuchukua mchuzi akitia kwenye vibakuli, akakata na mkate. Watu wa Khandaq wote walikula na chakula kikabaki nyumbani kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, na wakawalisha na majirani, na chungu wakikitizama naona kimejaa kama hakiguguswa. Hizo ndo baraka hizo. Nini? Chungu chakula watu 10 kilikula watu wote waliochimba handaki, wote waliochimba handaki pale na wenye nyumba. Kisha na Mtume akatoa maagizo haya, kuleni. Na wakati wa kuingia katika mlo aliwaambia, udkhulu wala tazdahimu, ingieni pole pole, wawili wawili, watatu watatu, wala msisongamane, nyote mtakula. Ni chakula kidogo tu ndugu yangu. Ukiwa mtu wa baraka, usijali pale nyumbani kwako, hata ikipikwa pishi mtakula nyote, mtakula nyote, kwa sababu wewe ni mtu kathirul baraka. Mungu ameleta baraka. Mwanajeshi huyu anaitwa Baraka. Kila wakati muombee mwanao abarikiwe, waombee wenzako wabarikiwe. Lakini pia ndugu yangu, kuna baraka ambayo huja ikabadilishwa ikaondoka, kwa sababu Mungu anakupa alafu anakutizama. Maana wengine hubarikiwa alafu wakaona ni ujanja wao. Karuni alisemaje? Innama utituhu ala ilmin indi, Nyinyi mnafikiri hizi mali zimepatikana hivi hivi tu? Ujuzi wangu huu umenifanya nifike hapa. Kama rais katafute na wewe. Si, watu si useme hivyo? Maana ukishafika pahala, Waarabu wanasema almalu mayal, yani mali humfanya mtu analewalewa hivi. Alflus tughayyiru nufus, hela inabadilisha nyoyo. Mtu anabadilisha mpaka mwendo na namna anavyoongea, na takaburi imempata. Ndo Karuni, innama utituhu ala ilmin indi, mimi nimepewa hii ni knowledge yangu, uhodari wangu. Kila siku mimi nasafiri naenda Dubai, nani ananipeleka? Ulinipa nauli yako wewe? Kama rais na wewe nenda China. Mwenzetu umebarikiwa tu wewe, hifadhi hii, kuwa na shukrani kwa Allah. Shukuru Mungu amekupa hii, inapitia kwako tu, riziki za watu wengine ziko mkononi mwako, wape na wengine. Na ile neema ya Mungu, idha kunta fi na'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Ukiwa katika neema, ile neema ichunge, kwa sababu maasi na madhambi ndio yanaofuta neema. Wadawim ilaiha bishukri lilahi fa innal ilaha sari'un niqam. Sasa hizo riziki zao zinapitia mkononi mwako, usijitie hodari sana ukausifu hodari wako, kumbe Mungu amekubarikia, lakini amekupa mtihani. Watizame wale watu watatu katika hadithi mashuhuri maarufu sana hadithi, Mtume anasema inna thalathatan min bani Israila abras wa aqra wa a'ma. Watizameni watu watatu waliopita katika Bani Israili. Mmoja alikuwa na maradhi ya mbalanga, ukoma, na mwingine alikuwa kipara na maradhi ya kutomea nywele, na mwingine alikuwa kipofu haoni. Hawa wote wamepewa mtihani na Allah. Fa arsala Allahu ilaihim malaka, Allah akamtuma malaika afuate hao watu watatu. Fa ata almalaku ila abras, malaika akamjia yule aliyekuwa na maradhi ya ngozi. Baada ya kuongea naye katika sura ya binadamu, yule bwana akamuuliza, malaika anamuuliza, madha turid, kama utaambiwa unataka jambo hasa unataka nini? Fikiria kitu kikubwa unachokihitaji, unataka nini? Akasema kama kuna kitu nakihitaji sasa, jildan hasanan wa launan hasana, nataka ngozi nzuri na rangi nzuri. Wayadhhabu anni ma qad qadharani nnasu bihi, watu wananikimbia bwana, nikikaa pahala mtu hataki kukaa na mimi, nikimpa mtu mkono hataki kuchukua, kwa sababu tu naumwa, wanaona kama nitawaambukiza. Ya Rabbi, akinijalia nikiondokewa na haya mambo nitafurahi sana. Nasema famasahahu, yule malaika akampangusa katika mwili wake. Faada ilaihi launuhu wa jilduhu, ngozi ikarudi nzuri, rangi ikarudi nzuri. Bwana hakuamini, anajikuta sasa mtu mwingine. Oh. Akasema ayul mali ahabu ilaika, akamwambia bado, that is not all, kuna kitu kingine tutakupa. Unataka nini katika mali? Unapenda nini? Bwana akachagua anachotaka, sema al-ibil, ibil, ngamia, nataka ngamia. Akasema faatahu Allahu naqatan ashra, akaletewa ngamia ana ujauzito wa miezi 10, maanake ndo tayari anakwenda kuzaa. Akamwambia haya. Kisha msikilize malaika alisemaje, barakallahu laka fi, Mungu akubariki huyo ngamia wako huyo, Mungu akubariki. Neno baraka likatumiwa hapa. Fatawaladat wa malaat alwadi, ngamia wakawa kila jangwa lilokuwa pale wamejaa baraka ya dua ile. Thumma ata aqra, akamwendea yule aliyokuwa na kipara, kamuuliza kama wa mwanzo, unataka nini? Sema nywele zirudi, angalau na mimi niwe kama wengine. Watu wananiona kama mimi ni mtu wa ajabu ajabu, lakini kirudi nywele zangu ndio ninachokitaka. Akampapasa upara wake ule, nywele ikarudi. Kisha kamuuliza ayul mali ahabbu ilaik, akamwambia baqar, nipe ng'ombe. Asema faatahu baqaran, akapewa ng'ombe aliye na mimba na ujauzito, akazaana wakazaana wakazaana. Kisha akasema barakallahu laka fi malik, Mungu akupe baraka katika hiyo mali. Akamwendea na yule kipofu, naye akamuuliza, akamwambia uridu an ubsira nnas, Yaruddu Allah, radda Allahu ilayya basari, mimi nataka macho yangu tu yarudi na mimi nione. Na yeye akaulizwa mali anayotaka, akasema mimi nataka angalau nipate mbuzi. Faatahu Allahu shatan walidan, mzazi mwenye kuzaa sana. Faqala barakallahu lak, Mungu akubariki. Hao wote wakabarikiwa. Walikuwa wagonjwa wakapoa, walikuwa mafukara wakatajirika, walikuwa hawana kitu wakabarikiwa. Sasa ni mtihani. Yule malaika akakaa, wameshasahau, wana enjoy. Akarudi tena akamwendea yule yule wa mwanzo kama alivyomwanzia mwanzo, akamwambia habari za siku nyingi ndugu yangu. Yule bwana akabadilika sasa. Siku zile alikuwa akiongea mnyonge, mpole nini, sasa hivi amekuwa hash kidogo. Akamwambia ana ibn sabil, mimi ni msafiri ndugu yangu, laqad inqata'at hibali, kamba zangu, yani mambo yangu yote yameharibika. La balagha li, safari yangu ninayosafiri sifiki ninakokwenda, illa billahi thumma bik, labda Mungu aninusuru kupitia kwako. As'aluka billah alladhi radda ilayka jildaka wa launak, na kuomba kwa yule Mungu ambaye alikupa ngozi na rangi nzuri. Ba'iran atabalaghu bi, nipe angalau ngamia mmoja iwe kipando changu nifike ninakokwenda. Yule bwana akageuza uso akamwambia, alhuququ kathira, madeni ni mengi na haki za watu ni nyingi. Kila mtu anakuja hapa anahitaji haki ni nyingi sana, siwezi kumpa kila mtu. Kwa hiyo hapa bwana wewe hupati kitu. Alhuquq kathira, haki ni nyingi, majukumu ni mengi, pita. Hana habari kama ndo yule yule alokuja akamwombea ngozi ikarudi, hana habari. Leo anamfukuza huyo huyo, amesahau. Na hivi ndivyo tulivyo wanadamu. Umesahau, usisahau, sahau ulikotoka. Kasahau bwana. Yule malaika akamkumbusha, kaanni a'rifuk, asikiangalia we, sikana kwamba nakujua wewe, kunta abras, si ulikuwa na mbalanga wewe na ugonjwa wa ngozi, si ndo wewe? Wa kunta faqiran fa aghnaka Allah, si ndo wewe ulikuwa fukara wewe, Mungu akakupa, mimi nakujua. Yule bwana akamwambia, do tena nisikusikie unasema maneno mimi au mwingine unanifananisha. Hadha almal warithtuhu kabiran an kabiri, na uongo juu, mali hii nimeirithi kutoka kwa mababu na mababu. Huyo unayemtaja siye kabisa, sio mimi. Warathtuhu, nimeirithi kabiran an kabiri, yani kana inda jaddi wa kana inda jaddihi qabla jaddi. Ilikuwa hii ni ya family bwana, tumerithi mali hii. Malaika akamwambia, in kunta kadhiban sayyaraka Allahu ila ma kunta fihi, kama wewe ni muongo Allah akurudishe kule kule ulikotoka. Huyo akaenda zake. Hakuchukua muda bwana, ngamia wote walikufa, na yeye akarudi na ugonjwa ule ule aliokuwa nao mwanzo kama kawaida. Ukibarikiwa, tizama aliyekubariki, usitizame akili yako. Hata kama umuoni, lakini tunamuona Allah kwa neema zake, tunamuona Allah kwa yadun khafiyya, utendakazi wake, si tunaona na mifano ipo. Unamuona huyu alikuwa tajiri, sote tunasema sasa hivi amekuwa maskini, au alikuwa maskini sasa hivi ni tajiri. Unamuona fulani alikuwa hivi, sasa hivi yuko hivi. Si ni mifano yote ipo. Mshukuru Mola wako kwa alichokupa, kisha alichokuagiza kwa kile alichokupa kitekeleze. Kabira na ankabiri, unasema nimeirithi kwa mababu zangu. Kenda kwa yule wa pili aliyekuwa na kipara, akamwambia, ndugu yangu, mimi ni mpita njia, msafiri, imepungukiwa, inqata'at ibali fala balagha li illa billahi thumma bik, siwezi kufika ninakokwenda, Allah anipe msaada, labda na wewe unipe. Sasa naomba unipe Baqaran wahidan atabalaghu, angalau nafika ninakokwenda fi safari. Yule akamwambia kama alivyomjibu wa kwanza, akamwambia vile vile, mimi sina kujua wewe, si ulikuwa wewe una kipara Mungu akakupa nywele? Ulikuwa wewe hivi Mungu akakupa hiki, mbona leo unasema hii mali bwana sijaichuma leo wala jana, nimeirithi kutoka kwa wazazi wangu. Na yule akamjibu kama alilomjibu, na akamwambia vile vile, in kunta kadhiban, kiwa wewe ni muongo, sayyaraka Allahu ila ma kunta qabla, Mungu akurudishe ulikotoka. Ng'ombe wakafa wote, upara ukarudi kama kawaida. Akaenda kwa mtu wa tatu. Huyu mtu wa tatu akamwambia kama alivyowaambia wawili waliopita. Huyu alipotajiwa tu akasema, wala usimalize bwana, usimalize, una shida. Hizi hapa mali zangu, mbuzi wangu hapa. Unaniona mimi, kuntu faqiran fa aghnani Allah, zamani nilikuwa fukara sana, Mungu akanipa utajiri. Wa kuntu kafifa albasar faradda Allahu ilayya basari, nilikuwa kipofu sioni, Mungu akanipa macho. Nimlipe nini mimi Mungu? Sasa nakwambia hivi, katika hizi mali unazoziona hapa, khudh ma tasha wa da' li ma tasha, chukua unachotaka, niachie unachotaka. Maana kamfanya kama mali ni yake yeye, gawa wewe. Kama utafanya nusu kwa nusu, kama utaniachia robo, kama utaniachia mbuzi wawili, utachukua chote, chagua mwenyewe. Mimi sikuwa hivi bwana. Oh, yule malaika akamwambia basi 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 basi, barakallahu laka fi malik, mara nyingine Mungu akubarikie katika mali. Innama ibtulitum, wewe na wale wenzako nyote mmepewa mtihani. Faqad sakhita Allahu an sahibaika wa radiya bik, wale wawili Mungu amewakasirikia na wewe Mungu amekuridhia. Kwa heri na kwenda zangu. Bwana Mtume anasema akaondoka yule mwingine akazidi kubarikiwa, wale wengine wakarudi katika hali waliokuwa zamani. Hii hadithi ina mafunzo kwamba baraka unapewa na Mungu. Unaweza ukaona mtu ukamwona kama ni Othman Maalim, akwambia bwana, msikitini kwetu kuna feni imeharibika itengeze. Ukamwambia wewe unataka wewe hela, wale wako siye huyo, kumbe ni malaika. Utajijua kumbe ni malaika, utajijua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ni jambo la maana sana mtu kuisherehesha na kuiexpand baraka aliyopewa na Allah na kuitafsiri kwa watu wengine ikatumika. Waislamu wa leo, nakupeni mfano ulinishangaza sana hapa Unguja. Siku moja nilitembea katika njia ya Mbuyuni Street, nikamwona bwana mmoja baniani. Baniani tunawajua. Akaniambia, na kuona unatoa mawaidha mara nyingi, nasikiliza mimi hutuba yako na akaongea na mimi kidogo, kisha akaniambia kukiwa na shida yoyote msikitini njoo kwangu, kukiwa na matatizo yoyote kunahitajika kitu msikitini nifuate mimi. Baniani anasema tumfuate, kukitokea tatizo lolote, kunahitajika jambo, msaada wowote, yuko tayari yeye kufanyaje? Kutoa msaada. Subhanallah, mimi sijasimamishwa na mtu yoyote barabarani akaniambia bwana, kule kama kuna imamu hamna mshahara wa kumlipa, mimi najitolea, au kuna shida yoyote, au hata si hilo, jambo lolote tu katika la Waislamu. Akaniuliza kuna shida. Mtu wa kwanza ameniuliza baniani, ambaye wala haingii msikitini, yeye na yeye ana dini yake na ibada zake nyingine anafanya, yaabuduna al-baqar, lakini anakuwa very much concerned na mambo ya dini. Na ukiwaona watu wa familia hizi au wa jamii hii, nao pia wako katika harakati nyingi sana za kutumia zile mali zao kwa humanity na ubinadamu na vitu vingine, na wao Mungu anawapa katika hiyo dunia yao. Maana kila mmoja Mwenyezi Mungu anampa kwa kile alicho. Hata makafiri wale waliokuwa wanapewa malipo yao yanakuwepo hapa hapa ulimwenguni wengine. Lakini tunazungumzia baraka ambayo Waislamu ndicho kitu tunachokitafuta kila pahala.
Usiku mchana hatulali sisi, tunatafuta baraka, baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona yanatupita mambo mengi, baraka zinatupita, hatutumii vizuri umri wetu. Kwa hiyo tizama vizuri, aljundu min junudillah, hili ni jeshi katika wanajeshi wa Mwenyezi Mungu. Idha halat, likitua, fil waladi, kwa mtoto, aslahatu, mtoto anakuwa mwema. Wa idha halat fil mal, ikitua katika mali, katharatu, mali inakuwa nyingi. Wa idha halat fil jism, kama ni mwili, qawwatu, mwili unakuwa strong. Wa idha halla fil qalb, kitua katika moyo, aslahahu wa as'adahu, moyo utakuwa na furaha. Nani asitake furaha? Nani hataki furaha? Baraka inafanya mambo haya. Tuzuku baraka katika maisha yetu, katika majumba yetu, katika watoto wetu, wake zetu, mifuko yetu pia ibarikiwe. Japo kuna shilingi 200 tu, lakini hiyo iwe na baraka, iwalete wengine. Ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa ikiwa mtu atajifunga kuangalia Allah anataka nini na mtume amefundisha nini. Tutafute baraka kila pahali na inshallah tutazipata ikiwa tuko tayari. Mwenyezi Mungu hamnyimi mtu yoyote isipokuwa akijinyima mwenyewe, kama anavyosema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabban nas adhhib alba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.